Mwili wa aliyekuwa mwenyekiti wa FKF kaunti ya Bungoma Eric Lutuli Makokha umezikwa leo mtaa wa Sikata, kaunti ya Bungoma, kaunti ndogo ya Kanduyi.
Na tulijuania Nairobi under very funny circumstances. Tulikuwa tumeenda huko camp ya youth. Ikafanyika Mungu mwenyewe alipanga, tukajipata tumepewa kulala kwa room moja. So mimi nilipoangalia Eric nilikuwa naona kama ni mtu kutoka Nyanza, na yeye akiniangalia alikuwa anaona kama mimi nimetoka Coast.
Hafla hiyo ya mazishi imehudhuriwa na wageni wengi kutoka kwenye shirikisho la soka FKF. Mpangilio wa mazishi ulisimamiwa na katibu mkuu wa FKF kaunti ya Bungoma Caleb Amwayi, ambaye aliwakaribisha wageni wote kwenye hafla hiyo. Baadhi ya wageni wa shirikisho la FKF waliohudhuria mkutano huo ni pamoja na mwenyekiti wa FKF Kakamega County Allan Muhando, Kelvin Mwangwi wa Vihiga, Kalebu Malawi wa Nairobi, Jeff Mdembei, Robert Masharia, Francis Wafula na Musindi Hilary wa Busia. Marehemu Eric Makokha amekuwa mwenyekiti wa Bungoma, lakini kando na kuwa mwenyekiti amekuza talanta ambapo alishika mkono timu kama Sikata FC na Imara FC. Caleb Amwayi ni katibu mkuu wa FKF kaunti ya Bungoma, aliwakaribisha wageni wote kwenye hafla hiyo ya mazishi huku akisimulia safari yake na mwenyekiti Eric Makokha.
Mimi nasema poleni, mtegemee Bwana. FKF pamoja na wote ambao wamefika, nasema tu timu ya Nzoia iko chini, leta support watu wa Bungoma. Tunapocheza mpira Nzoia, kuja msupport hiyo chini. Hiyo timu saizi iko chini kwa sababu haina chochote.
Askofu Tom Kweya, mwakilishi wa shirikisho la FKF Magharibi, aliwakaribisha wageni huku akisema kuwa talanta za mashinani ni muhimu sana.
Wakati alichukua mambo ya mpira kwa hii county, tulikuwa na about 10 teams, but sasa we have over 50 teams participating in the league. Ni kuonyesha kwamba uongozi wake ulikuwa uongozi mzuri. Sisi wenye tumebaki katika mambo ya mpira tushikie pale, tuhakikishe kwamba mpira unaendelea kwenda juu. Ni changamoto kubwa kurun football team, wanajua, but with your support, vile Caleb ameongea, hii timu kama ya Skata, timu kama ya Imara, mambo itakuwa sawa.
Na kuhusu malumbano ya FKF na Wizara ya Michezo, Doris Petra amesema kuwa suluhu mwafaka litapatikana ndiposa timu za KPL na NSL ziweze kuwa na nafasi murwa ya kupata mfadhili, ambapo kwa sasa timu zote zinayumbayumba kwa masuala ya kifedha.
These clubs, especially Premier League and NSL. And we believe that all will continue. With time, we are going to resolve. We believe the differences, whatever is happening, is going to be resolved. And once it's resolved, football will move forward and the sponsors will come back to the game. One thing that is a fear, that is causing fear, is that no sponsor can come into football with the current going on situation. So, as you mentioned Mathare United, it's true. It's not only Mathare, even those institution clubs, they are struggling because what they get from their sponsors is not enough.
Kama kiongozi alisisitiza kuwa anajua AFCON inaendelea na kwa sasa Harambee Stars haipo, lakini anashabikia timu yoyote inayotoka Afrika Mashariki ambapo ni Ethiopia na Sudan. Nikiarifia Mseto wa Spoti, jina langu ni Oscar Wesonga.